Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Novemba 17, 2019, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze makala yetu hii kwa kutazama timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo inaendelea na mazoezi yake huko nchini Tunisia kujiandaa na mechi ya pili ya kuwania kufuzu AFCON 2021 dhidi ya Libya itakayochezwa Jumanne ya Novemba 19 mwaka huu. Mwenzetu Philip Cyprian ambaye kwa muda huu yupo huko nchini Tunisia, hebu tuungane naye atuambie tu mambo yanaendeleaje kwa upande wa timu ya taifa Tanzania. Philip.
Ya Tanzania Taifa Stars inacheza mchezo wake mwingine wa pili wa kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya AFCON ya Afrika nchini Cameroon 2021, na mchezo wa pili ni dhidi ya Libya, na hapa ni mazoezi ya kwanza tangu wawasili kutokea katika mji wa Tunis, ikiwa ni sehemu ya matayarisho haya, na kama ambavyo unaweza kushuhudia ni kwamba ni mazoezi ya mida ya jioni tayari kabisa kuendana na ile hali ya mchezo wenyewe kufanyika usiku saa 4 kwa saa za nyumbani, lakini hapa ni saa 2. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwa namna ambavyo wachezaji wote wakiwa katika uwanja wa Kantawi, moja ya klabu nzuri sana hapa Tunisia, wakiwa katika mazoezi yao. Kwa hiyo hiyo ni taarifa tu rasmi ya kwanza kuelekea katika matayarisho dhidi ya Libya, mchezo utakaochezwa siku ya Jumanne.
Asante Philip Cyprian ukizungumza nasi namna hiyo.
Kukiwa kuna hali ya baridi zaidi tofauti na Dar es Salaam. Unaizungumziaje hii, Captain?
Mimi nafikiri nchi hazifanani kwenye hali ya hewa na wachezaji wengi nafikiri hapo wameshakutana nayo hali kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kuzoea siku mbili hizi ambazo tumepata kufanya mazoezi ili kuelekea katika mchezo wa Jumanne. Nafikiri hakuna kitu kigeni, wengi wameshacheza katika hali kama hii katika vilabu vyao au katika timu ya taifa.
Kiujumla unaionaje Libya? Ulishai peruzi peruzi?
Hapana. Sijawahi kuiona. Nakumbuka mara ya mwisho ilicheza mechi ya kirafiki na Tanzania, ilikuwa sijui ni Uturuki, na Tanzania iliweza kushinda kwa goli 2-1, kitu kama hicho kama sijakosea, lakini sijawahi kuiona kwa karibu wala kufuatilia mechi zake.
Lakini kiujumla unasemaje kuhusiana na Nyoni? Nyoni ameumia na hatakuwepo. Kuna mzigo unaona utakuwepo?
Na kifupi nafikiri Erasto ni mchezaji muhimu sana katika kikosi hichi. Ni mchezaji ambaye amekuwa katika performance ya juu kila wakati ambako anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini huwezi kumlazimisha mchezaji kucheza kwa sababu amekuwa na maumivu, na maumivu yake tumeyaona ni maumivu makubwa kiasi cha kwamba asingeweza kupona kwa wakati. Kwa madaktari na walimu waliamua kumwacha kwa sababu ya maumivu ili aweze kupata matibabu ya karibu. Lakini nafikiri mwalimu anafahamu ni mchezaji gani ambaye ata replace nafasi ambayo Erasto ameiacha wazi. Kwa hiyo mwalimu anajua wachezaji wote na anaamini kwamba, na sisi wote kwa timu nzima nafikiri tunaamini wachezaji wote ambao kwenye kikosi hichi wanaweza kutusaidia kwa wakati huu.
Asante sana. Huyo ni Captain Samatta akiwa anazungumzia kuhusiana na mchezo kwa ujumla ambao ni wa siku ya Jumanne. Ni kurejee kwako Ahmed Ali kwa ajili ya kuhitimisha ama kuendelea na mshike mshike.
Asante Philip Cyprian akiunguruma namna hiyo kutoka Tunisia. Na sasa tugeukie michuano ya CECAFA. Timu ya taifa ya wanawake ya Uganda imevunja rekodi ya Tanzania baada ya kuichapa Djibouti magoli 13-0 katika mechi ya kundi B ya michuano ya CECAFA ya wanawake inayoendelea kutimua vumbi Azam Complex jijini Dar es Salaam. Hapo jana Kilimanjaro Queens ilichapa magoli 9-0 Sudani Kusini, lakini Uganda wamepindua leo kwa kuizaba bila huruma timu ya Djibouti, huku wachezaji watatu wakifunga hat-trick, yani magoli matatu matatu. Wachezaji hao ni Juliet Nalukenge alifunga magoli matano, Hasifa na Suuma mabao matatu, pamoja na Fazila Ikwaput ambaye amefunga pia magoli matatu, huku Fauzia na Jemba na Amina na Babi wakifunga goli moja moja. Katika mchezo mwingine wa kundi B uliochezwa mapema leo kuanzia saa 8 mchana, Ethiopia wamekubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Kenya. Mabao ya Kenya yakifungwa na Gentrix Shikangwa dakika 78 na Cynthia Musungu dakika ya 70.
Kwa matokeo hayo, michezo ya leo ya kundi B, Uganda inaongoza kundi hilo wakiwa na alama 3 sawa na Kenya, lakini tofauti ni kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, wakati Ethiopia ikishika nafasi ya 3 na Djibouti ipo mkiani. Hapo kesho michuano hiyo ya CECAFA kwa wanawake inaendelea kwa michezo miwili ya kundi A kuchezwa, ambapo mapema kuanzia saa 8 hivi mchana timu ya taifa ya Sudani Kusini itaikabili timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Queens. Timu zote mbili zitaingia uwanjani zikitokea kupokea kichapo kizito, Sudani Kusini ikibamizwa mabao 9-0 na Kilimanjaro Queens, wakati Zanzibar Queens wenyewe ilinyuka mabao 5-0 na Burundi. Majira ya saa 10 jioni, vinara wa kundi A, timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Kilimanjaro Queens itashuka dimbani kuikabili Burundi inayoshika nafasi ya pili. Mwana Hamis Omari, ukipenda mwite Gaucho, aliyefunga hat-trick dhidi ya Sudan, ndiye atakayeongoza safu ya ushambuliaji ya Kilimanjaro Queens. Baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA limeridhishwa na mwenendo wa michuano ya wanawake inayoendelea uwanja wa Azam Complex Chamazi. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye amesema maendeleo ya mashabiki yamekuwa ya kutia moyo.
Nikuambia hapo awali ni kwamba sisi kama CECAFA tumekutana kama viongozi wote wa kanda letu, tukasema mashindano ya wanawake na vijana, wavulana na wasichana, tuweke nguvu zaidi, sababu ukiangalia katika Afrika mzima timu zetu za kanda letu hazijawahi fika World Cup, na hii ndio mwanzo kwa sisi kama CECAFA kuona kwamba tumepanga timu zetu, tumeziandaa sawa sawa kwa mashindano kama haya, ndio zipate nguvu ya kupambana na Cameroon, Nigeria, Egypt kufanya nafasi ya kwenda World Cup. Kwa hivyo tumepata hat-trick jana, leo tumepata hat-trick mara tatu. Hii ni kumaanisha kwamba wasichana wetu wameanza kuchangamuka. Ukipata kama Kiwango kimeongezeka.
Kiwango kimeongezeka.
Zamani timu ya Uganda hainge control ball. Mpira ilikuwa ngumu sana kucontrol, hata licha ya Djibouti kupigwa mabao 12. Lakini ukiangalia mchezo wao iko hiyo space ya kupeana mpira na unaona kuna talent. Kwa hivyo kama CECAFA lazima tuzingatie zaidi mashindano ya wanawake na mipangilio ya kupanga mashindano ya wanawake kuwa mingi katika kanda letu. Hii ni kuonyesha kwamba tukipata hii udhamini wa FIFA na CAF, timu zetu za wasichana zitaendelea mbele zaidi na vijana. Kwa hivyo kama CECAFA sisi tumeamua hatuangalii nyuma, tunaendelea mbele na mashindano ya wanawake na vijana. Hata ukilinganisha timu ya mechi ya kwanza kati ya Kenya na Ethiopia, ukiangalia ilikuwa mechi ya kusisimua zaidi hata kuliko zingine mingi za AFCON za wanawake, sababu timu ya Ethiopia ina ile talent, ina space, inapeana mpira. Sasa timu ya Kenya ina nguvu tena, ina experience ya kutosha. Kwa hivyo kwa maoni yangu kama Musonye, naona kama sisi tumepiga kiwango fulani katika mashindano ya wanawake.
Upande wa kamati ya mashindano imewashukuru mashabiki wa kandanda kuendelea kujitokeza kwa wingi uwanjani. Timu za Kalugira amefanya mahojiano na makamu mwenyekiti wa mashindano hayo Neema Msita.
Kiukweli kama waandaaji, kwanza tunashukuru sana. Tunaona kama vile Watanzania wameanza kuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu mashindano ya wanawake na kwamba sasa wamefunguka, wanataka kuona sisi tunafanya kitu gani. Tumefarijika sana na tumefurahi sana. Kwa mfano kama timu yetu jana ile wakati inacheza ya Tanzania, hata wakati timu ya kwanza inacheza leo, kama unavyoona uwanjani hapa timu zinazocheza sio za Tanzania, lakini watu wamekuja kwa wingi sana. Ni faraja kwetu, tunaona ni jinsi gani message ilifika kwa watu kwamba kuna mashindano na vile ni ya wanawake, basi sisi tunafarijika mara mia zaidi kwamba tunaona sasa jamii itapata uelewa kwamba wanawake pia kuna kitu wanapaswa kufanya kwenye jamii, sio tu wanaume kila siku wanacheza.
Vipi kwa upande wa mashabiki, unawaeleza nini Tanzania kuweza kuja kwa wingi, lakini pia na kwa upande wa Zanzibar ambao na wao wanashiriki mashindano haya na si mbali sana kutoka hapa ambako mashindano yanafanyika kwenye jiji la Dar es Salaam?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba Watanzania tuje viwanjani kwa sababu tuko nyumbani, tubakize kombe letu nyumbani kwetu. Tuko nyumbani kwetu, ili kombe tumeshalitetea mara mbili, hii ni mara ya tatu. Kama tulilichukua tukiwa kwenye nchi za watu, kwani tusichukue tukiwa nyumbani? Kwa hiyo wachezaji wetu watafarijika sana wakiona kwamba wazazi wao, marafiki zao, majirani zao na Watanzania wote wamekuja kwa ajili ya kuwashangilia, watapata moral, watacheza zaidi. Sisi tutafurahi kama organizers kuona kombe limebaki nyumbani kwetu. Lakini pia Wazanzibari hapa sio mbali, timu yetu inacheza, ni wenzetu, tunawakaribisha waje washabikie timu yao inafanya vizuri. Jana imecheza haikufanya vizuri sana, lakini tunaamini wakiona kuna mashabiki wanakuja, na kwa sababu miaka mingi hawajashiriki mashindano ndio maana wamefanya hivyo, lakini kwa kuanza bado tunaona wamefanya kitu kikubwa sana. Tunawa invite, tunawakaribisha, tunaomba waje kwa pamoja.
Lakini mwamko wa michuano hii hasa kwa wanawake unaonaje, ikiwa ni tuseme ni msimu wa tatu ama wa nne mara baada ya kupotea kwa muda mrefu?
Mimi naona kwa kweli mwamko haujao ule mkubwa kupitiliza, lakini bado niseme kwamba yani tofauti na miaka ya nyuma, bado naona kama tunapiga hatua sana. Na niwaite wanawake niwaambie kwamba unajua sisi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Tukiamua kufanya jambo letu tunaweza tukalifanya kwa ukubwa kuliko hata wanaume. Kwa hiyo tuamshane tu huko tuliko kuliko tunavyokuja kuangalia mechi za Taifa Stars tu, za Simba na Yanga na nani. Tuje tuangalie mechi zetu. Hamasa ikianzia kwa wanawake, jamii nzima itahamasika. Na sisi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Tukija kwa wingi uwanjani tutafikia mahali sponsors watakubali kudhamini ligi zetu, kwa sababu tuna changamoto ya sponsors kwa ligi za wanawake, kwa sababu wadau wa kuangalia hakuna. Sponsor anaangalia sehemu ambako kuna washabiki wengi ndo anawekeza. Kwa hiyo sisi wanawake tukijitokeza kwa wingi, tukajibeba, tukajiinua, tutaweza kupiga hatua.
Taarifa hiyo ya CECAFA ya wanawake inatupa nafasi ya kwenda break. Tukirejea tutakuja kuangalia Yanga na Coastal Union. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa moja kwa moja tukawaangalia Yanga na mechi yao ya kirafiki. Vigogo wa soka wa Tanzania Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Coastal Union Wagoswa Kaya kwenye mechi ya kirafiki iliyochezwa leo jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga yamewekwa kimiani na Mrisho Khalfan Ngassa, Papi Sheshimbi na Juma Balinya aliyefunga kwa mkwaju penati, huku Coastal Union ikipata goli lililotokana na kujifunga kwa beki wa Yanga Ali Sonso. Yanga wameshambulia kwa muda mrefu wa mchezo, jambo linaloonekana ni maelekezo maalum ya kocha mkuu wa muda Charles Boniface Mkwasa Master. Patrick Nyembera amezungumza na nahodha wa Yanga Papi Sheshimbi ambaye anakiri kuwa kocha wao amewasisitiza kushambulia zaidi.
Itatusaidia. Kwa nini? Ukiona hata kocha mwenyewe anatulazimisha tushipoteza mpira haraka haraka. Kwa nini? Muda unapoteza mpira ndo muda unaendelea na kuchoka, lakini ukikuwa na mpira ndo muda unatengeneza nafasi ya kushambulia. Ndo umeona kipindi cha kwanza tumeanza watu wanajirelax, na kipindi cha pili watu wakijiamini, tuka press high na tukatengeneza makosa yetu, ndo tumepata nafasi ya kufunga magoli.
Umeonekana kuenjoy sana leo, nimekuona ukicheza namba 6, namba ambayo ndio tulikuzoea wakati umekuja hapa ukitokea kule Swaziland. Umeweza kuifurahia namba hiyo, na je, leo hii nimekuona pia ukianza kupiga mipira ambayo muda mrefu sasa ulikuwa upigi. Nini ambacho kimerudi kwako wewe na kuanza kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa navyo mwanzoni kabisa ukijiunga na Yanga?
Ya kwenye namba position yangu, lakini na experience. Lakini unajua mwalimu yote ana na mpango wake. Nafasi yote aniweka nitakacheza. Na unajua muda nimekuja, mwalimu Mkwasi alikuwepo katibu na anajua nafasi nacheza. Ndio umeona maana amenirudisha na kule na experience naweza kufanya chochote na napenda sina na wasiwasi. Ndio umeona na enjoy kabisa. Kwa nini nafasi yangu kabisa nacheza kama.
Ukiwa nahodha wa Yanga, Yanga sasa mnaenda kukutana na KMC na katika mechi ya majaribio wamewagusa mapacha wenu Simba kwa kuwafunga goli 2-1 katika mchezo wa kujipima nguvu. Ndio timu mnakutana nao next. Nini wito wako kwa mashabiki wa Yanga pamoja na supporters na wachezaji wako?
Wananchi mimi nawaambia watusupport tu, wategemea ushindi wa macha ijayo. Ya ni mechi ngumu lakini tunawaheshimu. Ni timu inacheza vizuri, lakini mpango wetu ni objective yetu ya kupata point 3 kwa kuendelea na ligi.
Timu ya Ndanda ya mkoani Mtwara imechapa Namungo FC mabao 2-0 katika mechi ya kirafiki iliyochezwa leo jioni. Taarifa zaidi na John Kasembe kutoka Lindi.
Katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, mechi ya kirafiki kati Namungo FC na Ndanda FC umemalizika hapa, ambapo timu ya Ndanda FC wameweza kuibuka kwa mabao 2-0, goli la dakika ya 35 lililofungwa na Kigi Makasi, ambapo dakika 45 goli la pili lilifungwa na Kasim Doe.
Kwa leo sitakwambia kama kuna makosa fulani. Ni unajua wengi walikuwa na siku mingi hawachezi. Ndio siku ya tatu wanafanya mazoezi. Walitoka kwa likizo ya wiki nzima. Tutarajia matokeo sana. Sisi tulikuwa tunahitaji tu wacheze tu, tucheze tu ile muda ya mchezo irudi ndani.
Wiki moja mapumziko imetusaidia. Imetusaidia kwa maana tumejua makosa yetu ambayo tulikuwa tunafanya kwenye michezo iliyopita na tumejua mazuri. Maana yake tulivyojua makosa sasa tunafanya marekebisho yale makosa yasiendelee kutokeza.
Lakini pia nimeweza kuongea na makapteni wa timu zote mbili, wamezungumziaje mchezo huu?
Matokeo ambayo sio mazuri katika timu yetu. Kama unavyojua timu yetu katika mechi nyingi za ugenini huwa zinatushinda. Kwa hiyo hii mechi pia tumejaribu, ni mechi ya kirafiki lakini ilikuwa ni mechi ya kiufundi. Kwa hiyo tunaamini mwalimu ana uwezo wa kujua ni namna gani ambapo tunafeli katika mechi za ugenini ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu tunaona mdudu wa Nux bado anatujongea katika timu yetu, hasa ni mechi za ugenini.
Nafikiri maandalizi ya mechi yetu ya ligi inayokuja Jumapili, nadhani ndio tunafanyia kile kitu mwalimu ametuelekeza, marekebisho ya mechi zilizopita, ndio unaona tumefanya vizuri, tumeweza kupata nafasi, tumeweza kuzitumia.
Ni baada ya mapumziko ya ligi kuu ndani ya wiki moja, mchezo huu wa kirafiki umeweza kuwashirikisha mashabiki kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara. Kutoka uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Timu ya Azam FC inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo kocha mkuu Aristica Cioaba anafanya kazi zaidi mapungufu yaliyopo kwenye safu ya ushambuliaji. Ofisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga anaeleza.
Tumeendelea kufanya mazoezi katika uwanja wetu wa Chamazi Complex, lakini all in all ni kwamba kama unafahamu kwamba tumepata mwalimu mpya baada ya mwalimu Etenda Ndayiragije kwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu Aristica Cioaba kwa sasa anaendelea na programu zake, na kila mwalimu unafahamu ana mifumo yake. Aliondoka na mifumo yake na huyu anakuja na mifumo yake. Kwa hiyo kila mtu anatengeneza timu kutokana na jinsi gani yeye ufahamu wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo wachezaji wanaendelea na mazoezi, lakini wanaendelea vizuri. Tumekuwa tunafanya mechi mbalimbali za kirafiki kwa ajili ya kuweza mwalimu kuangalia kile ambacho amefundisha, wachezaji wameelewa kiasi gani au nani hajaelewa na afanye marekebisho yepi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi kinafanya vizuri. Tumekuwa na tatizo la kutopata magoli mengi uwanjani, ndio jambo ambalo sasa hivi mwalimu analifanyia kazi. Tunashinda, lakini tunashinda kwa mabao machache, aidha 2-1, 1-0, 2-0, jambo ambalo mwalimu yeye binafsi halihitaji. Anahitaji tupate magoli mengi ya kutosha na kila mmoja mchezaji awajibike kwa maana ya upande wa striking force.
Makatibu wakuu wa kamati za Olimpiki Afrika wamekutana Zanzibar kwa mara ya kwanza kujadili mambo mbalimbali ikiwemo maandalizi ya mashindano ya michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020. Katibu msaidizi wa kamati ya Olimpiki Tanzania Suleiman Mahmud Jabir amesema jumla ya nchi 54 za Afrika zimeshiriki mkutano huo wa 36 wa kamati za Olimpiki Afrika.
Nafasi ya Tanzania kuweza kushiriki michezo ya Olympic ya Tokyo 2020 kwa upande wa futuboli ilimalizika pale tulipofungwa na Burundi, ile timu yetu ya umri wa miaka 23. Kwa hiyo ile ilikuwa ndio nafasi yetu kuweza kushiriki michezo ya Olympic kwa mwaka 2020. Lakini pia kuna michezo kama hiyo kwa ajili ya boxing, kuna handball, netball haimo kwa sababu netball si mchezo ambao unatambulika na kamati ya Olympic ya kimataifa, japokuwa kutambulika yenyewe ni kuwa inafahamika kama kuna mchezo huu, lakini hautambuliki kuwa ni mchezo ambao unaochezwa katika mashindano hayo.
Tumelobi kwamba mchezo mwingine wa African Games katika hii michezo midogo midogo ambayo tutaweza kuhost sie tuifanye Zanzibar, na hususan tumezungumza zaidi kwenye beach soccer kwa Afrika nzima. Sasa naomba jamani, timu zetu nazo zisije zikatuangusha, maana tukiwa sisi tuna host mchezo alafu timu yetu ikatokea Watiro au Watori itakuwa jambo Si zuri. Kwa hiyo tuanze kujitayarisha. Tumesha lobby, wao wamesema wanaenda kukaa vikao, watazungumza katika hivyo vikao, watakapokubaliana basi kama ile unavyokwenda wewe kwenye All African Nation Games. Kwa hiyo All African Nations Soccer, Beach Soccer inawezekana ikatokezea Zanzibar.
Bondia Arnold Tinampay wa Ufilipino anatarajiwa kuwasili nchini kesho mchana Dar es Salaam, tayari kuweka kambi ya siku 10 ya kujiandaa na pambano kali la masumbwi dhidi ya Mtanzania Hassan Mwakinyo itakayochezwa Novemba 29 mwaka huu uwanja wa Uhuru. Hayo yameelezwa na mratibu wa pambano hilo Jay Msangi.
Maandalizi ya pambano hilo mpaka sasa hivi yanaendelea vizuri. Tunapozungumza hii leo hii, bondia Arnel Tinampay tayari ameshaondoka nchini Philippines leo tarehe 17, na kwamba kesho tarehe 18 saa 6 mchana, saa 6:30 mchana atatua katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere na ndege ya Ethiopia Airline akitokea nchini kwao Philippines. Na kubwa, wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini Arnel Tinampay ametua siku 12 kabla ya pambano. Kwamba mmoja wapo amesema kwamba alikuwa anapenda kuja nchini Tanzania aweze kuzoea hali ya hewa nchini Tanzania, aweze kufanya mazoezi vizuri, akamalizia kambi yake nchini Tanzania. Lakini Arnold Tinampay vile vile ataongozana na jopo la watu wake wa karibu, akiongozana na Victor Omen, wengi mnamfahamu, huyu ni msaidizi, kocha msaidizi wa Manny Pacquiao ambaye ndio anaambatana na bondia Arnold Tinampay. Kama mnafahamu, Arnold Tinampay anatokea katika kambi ya Manny Pacquiao, lakini vile vile Arnold Tinampay anaongozana na daktari wake pamoja na mpishi wake. Wamesema kwamba wakifika nchini Tanzania hawataki kula chakula cha hoteli, kwamba wako tayari kwamba kujipikia wao wenyewe mpaka siku ya pambano.
Kwa upande mwingine, James Msangi ametoa ratiba ya bondia Hassan Mwakinyo na Arnold Tinampay kuzungumza na waandishi wa habari.
Tarehe 20 atafanya press conference ambayo itakuwa ni face off. Kwa mara ya kwanza atakutana na bondia Mtanzania, bondia nambari 1 kwa Tanzania na Afrika nzima, Hassan Mwakinyo. Atakutana na mpinzani wake, inaitwa face off, kwamba watakutana kwa pamoja, lakini wataweza kuongea tambwe zao kuelekea kwenye pambano hili, kwamba Arnold Tinampay atawaambia Watanzania nini anatarajia kumfanya Hassan Mwakinyo pale ulingoni. Lakini Hassan Mwakinyo naye anapata fursa ya kuweza kuongea na Watanzania, kuwafahamisha kwamba amejiandaa vipi na kitu gani anaelekea kukifanya siku ile ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium, kama ataendeleza rekodi yake ya kuvunja rekodi ya kuwapiga mabondia wakubwa duniani kama Sam Eggington kule nchini Uingereza, ambaye bondia alikuwa hajawahi kupigwa knockouts, lakini kwa mara ya kwanza rekodi hiyo ilivunjwa na Hassan Mwakinyo. Lakini vile vile Gonzalez, bondia kutoka Argentina, vile vile aliweza kupigwa knockout pale nchini Kenya jijini Nairobi. Kwa mara ya kwanza Hassan Mwakinyo nao sasa anakwenda kukutana na bondia Arnold Tinampay ambaye bondia ana michezo zaidi ya 50 na hajawahi kupigwa knockout hata moja wala TKO. Kwamba Hassan Mwakinyo kama atafanya hivyo atakuwa ni bondia mwingine au ni bondia wa kwanza kumpiga TKO au KO bondia huyu Arnold Tinampay na kutengeneza rekodi nyingine kubwa ambayo dunia nzima sasa inaliangalia jiji hili la Dar es Salaam siku ya tarehe 29 kumwangalia bondia bora kwa viwango Afrika ambaye anatokea nchini Tanzania anapokutana na bondia nambari 2 baada ya Manny Pacquiao kutoka nchini Philippines.
Haya bwana, kama Tinampay anakuja na mpishi, haina shida, atamsaidia kuokota kuni. Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.